Hamjambo, wadogo mmeshindaje? Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni uchambuzi wa Bibilia, na hata kabla sijanena mengi katika kipindi chetu cha leo, ningependa kutoa fursa hii kwa mwalimu wetu Edwin aweze kutuongoza kwa ombi, kisha tuweze kuelezana kuhusu mada yetu ya siku ya leo. Mwalimu Edwin, karibu.
Asante. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, jina lako takatifu litukuzwe. Asante kwa kipawa cha uhai ambacho umetukirimia. Imekupendeza ya kwamba leo Bwana tukakusanyike tena kwa ajili ya kuchunguza maandiko ili kufahamu ni jambo gani ambalo uko nalo kwa ajili yetu. Asante Bwana kwa sababu ya ndugu mtazamaji, kwa muda ambao tutakuwa pamoja naye kwa kipindi hichi, kubali ya kwamba Roho wako Mtakatifu atakuwa mwalimu wetu pamoja na yeye, ili ya kwamba mashauri yako na yale ambayo umekusudia kwetu tukapate kushiriki sote, haswa tukiandaliwa kwa ajili ya ufalme na ujio wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tukiamini.
Amen.
Amen.
Asante sana Mwalimu Edwin kwa kutuunganisha na mbingu.
Asante.
Tuko hapa pamoja na walimu ambao tutaandamana nao katika somo letu la leo, na kabla hata sijaieleza mada yetu ambayo tutakuwa tunaichangamkia katika somo la leo, ningependa kuleta mbele zenu walimu ambao tutaandamana nao katika kuhakikisha kwamba somo hili limeweza kueleweka na mtu wa Mungu amejengeka kikamilifu. Ambaye ametuunganisha na mbingu si muda mrefu ni mwalimu wetu Edwin Okoth, mzee wa kanisa huyu kutoka kule katika maeneo ya Donholm. Mwalimu, pengine ungemsalimia mtazamaji.
Asante. Ndugu mtazamaji, na kualika ya kwamba leo hii tukapate kuandamana sote kwa ajili ya kujua mapenzi ya Mungu haswa kwa ajili ya maisha yetu. Karibu.
Amina. Kando yake si mbali ni mwalimu ametupotelea kidogo, lakini leo tunashukuru kwamba ameweza kuungana nasi. Ana kofia nyingi, unaweza muita mwalimu hasa wa darasa, unaweza muita mwalimu pia wa Injili, na pia unaweza muita mzee wa kanisa kutoka maeneo ya Kitengela kule, naambua kuna vumbi sana. Naitwa Mwalimu Zakaria Kanari. Ungemsalimia mtazamaji.
Nashukuru. Popote uliko mtazamaji, hujambo na karibu katika uchambuzi wa Bibilia.
Asante. Mimi huwa napenda kumuita Baba Abi. Natoka maeneo wale wanatengeneza simiti, kuna vumbi sana. Ambaye nasukuma ili gurudumu leo wakwetu wananiita Tabnacha Uduor. Na leo walimu, katika somo letu tunaongea kuhusu Paulo, kwa sababu tumekuwa tukiangalia, tumemwona Stefano, tumeona wazee ama viongozi wa kanisa la awali jinsi walikuwa wanafanya mambo yao na changamoto mbalimbali walikuwa wanakumbana nazo. Lakini leo tunaongea kuhusu yule ambao kwa wengine alikuwa anaonekana kama mtesi, alikuwa anaonekana kama nuksi kwa maisha ya Wakristo wa wakati ule, kwa sababu yeye ndo alikuwa anachukua mabarua, anazunguka hapa na pale akijaribu kukalifisha chochote kile ambacho kilikuwa kinasimama kikimwenua Kristo zaidi.
Ndio.
Lakini leo ni kama kuna jambo linatokea kubwa zaidi, na anapendezwa na mwalimu Edwin umesema kwamba hili ni baadhi ya tukio moja kubwa ambalo linatokea katika Agano Jipya, uongofu ama kuongoka kwa Paulo. Kwa maneno machache tu hapo katika kwanza, kwa sababu hichi ni kitu kizito kwamba mtesi leo anageuka anaongoka naye.
Asante. Asante mwalimu. Nimesema kwamba katika Agano Jipya yapo matukio muhimu sana. Mwanzo ni kuzaliwa, kuishi, kifo chake Kristo. Tukio lingine ambalo lilikuja likaleta athari kubwa ni ujio wa Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2. Alafu sasa kingine ambacho kinaleta uzito sana, ambao baada ya pale tunaanza kuona mwamko mpya na mtazamo tofauti haswa katika masuala ya Injili, ni Sauli kukutana na Kristo alafu anakuwa Paulo. Ni kwa sababu gani jambo hili ni muhimu? Nafasi yake ya kwanza alifanya kwa bidii, kwa nguvu zake zote, akidhani anamtumikia Mungu kwa mwangaza aliyokuwa nayo. Kumbe pasipo na kujua, alikifikiria kwamba alikuwa anamfanyia Mungu kazi, kumbe alikuwa anamuudhi.
Maana neno la kwanza la Kristo kwa Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Mbona unanitesa? Kumbe huduma yake yote mwanzoni ni machukizo mbele za Mungu, hadi anapobadilika sasa na kuwa chombo kipya.
Amina. Mwalimu Kanari amemwongelea huyu mtesi Paulo, lakini pengine ungetupatie tu kwa ufupi tu tumwelewe huyu Paulo hasa ni nani.
Naam.
Najua wengine wanaweza dhani tunaongea kuhusu hekaya za Abunwasi. Najua ukitaka kuhakikisha kwamba mtu yuko na alikuwepo, ana wakwao pia.
Ninashukuru. Katika habari hii tunakutana na Sauli. Sauli alikuwa ni kijana mtanashati, kijana ambaye amesoma.
Ndio.
Tunawaasa vijana wasome jamani, waache kuchoma shule. Hasa ni kijana aliyesoma chini ya mwalimu au mkufuzi aliyekuwa bora, mkufuzi tajika Gamalieli.
Kweli. Tajika katika zama zile.
Ndio.
Na vile vile kijana huyu alitoka katika mji uliojulikana kama Tarsus. Na kwa hivyo anajulikana, walikuwepo wengi, Sauli wengi tu, lakini hasa naomba kumzungumzia huyu kijana aitwaye Sauli wa Tarsus,
Wataso.
Wataso.
wa Tarso katika lugha nyingine.
Taso ya Kilikia.
Na bwana huyu alikuwa amemjua Mungu kwa kiasi kikubwa kulingana na jinsi ambavyo ameelezea.
Ndio.
Na yeye alipata nafasi ya kuketi katika kikao cha wakuu wa dini.
Wa dini, ndio.
Tunaweza sema alikuwa mmoja ya vijana mabarubaru ambao walipata hiyo nafasi ya kukaa katika baraza ile la wazee ile walikuwa wanaita kama koti yao kubwa zaidi wakati.
Nafasi
Sanhedrin.
Na alitumika na hao wazee kama mtu wa mkono. Yeye ndiye alitumika kupeleka ujumbe au kuleta habari ya jinsi mambo yalivyokuwa yanaendelea kumuhusu Mungu. Kwa hivyo tunakutana na mtu ambaye anajulikana katika zamani zile na katika maeneo mengi ya dunia hii. Na la msingi ambalo tutajifundisha hapa ni kuhusu uchaguzi, jinsi ambavyo Mungu anavyowachagua watu wake. Jamani, naomba uweze kusikiliza mpenzi mtazamaji. Unaposoma kitabu cha Petero wa kwanza 2 aya yake ya 9 inataka kuturejelea sasa jinsi ambavyo Sauli alivyoitwa na kuwa Paulo.
Ndio.
Vivyo hivyo ndivyo tunavyoitwa sisi, ni uzao mteule. Na tunapoendelea kule mbele, ukisoma fungu letu la kukariri
Ndio, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:15 inasema, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Matendo ya Mitume 9. Kwa hivyo huyu ni Mungu anavyozungumza. Paulo ni chombo kiteule, na ndivyo ilivyo. Mimi pamoja nawe tuliomkubali Kristo tumeteuliwa kutangaza fadhila za Mungu kutoka huku gizani tumeletwa kwenye nuru, na tulivyoona mwanga wa Mungu katika maisha yetu tukawatangazie watu wa mataifa, tutaangazie hata wale ambao ni wafalme, na katika nyumba ya Israeli, yaani nyumbani kwetu, na mwanga huu uweze kudhihirishwa.
Kweli. Asante mwalimu, nataka tukuregeshe tena nyuma hapo hapo kwa huyo Paulo. Sasa tunamwita Sauli, bado hajawa Paulo.
Ndio. Sauli huyo.
Nini hasa kinamsukuma kufika kile kiwango cha kwenda kuwashambulia watu ambao walikuwa wanamuinua Kristo?
Asante. Ninaelekea pale, lakini kuna jambo nimekumbuka tu kabla sijasahau.
Ndio.
Katika mwaliko na utume wa Sauli, hebu angalia orodha ile ya kwamba akalichukua jina langu mbele ya mataifa kwanza, wafalme na Israeli. Lakini Yesu akizungumza na mitume ni kwamba watakuwa mashahidi Jerusalem, Judea,
Nyumbani.
Na Samaria, kisha ulimwengu mzima.
Samaria, alafu ndio katika mataifa. Lakini Sauli aanzie mataifa akirudi nyumbani.
Akirudi nyumbani.
Sababu lipo. Ni jambo gani ambalo linamsukuma Sauli ili kuliudhi na kulitesa kanisa? Sauli pamoja na wakubwa wa dini wa enzi hizi, Mafarisayo kwa ujumla, na kikao chao kinachoitwa Sanhedrin, walipoangalia hawa wafuasi wa huyu mtu anayeitwa Kristo, walikuwa na matatizo. Jambo la kwanza ya kwamba kwa mtazamo wao Kristo hakustahili kuwa Masihi.
Ndio.
Sababu zipo tele. Amezaliwa Kristo Nazareti, katika mji ambao hautajiki.
Ndio.
Ni Kristo ni mwana wa seremala.
Ndio.
Isitoshe Kristo ni mwanaharamu kwa mtazamo wao. Na jambo jingine, Kristo hakusoma.
Mhm.
Pamoja na hayo, anakuja kufa kifo cha kuangikwa msalabani.
Msalabani.
Kifo cha laana.
Na maandiko yanasema kwamba amelaaniwa yeyote aliangikwa mtini.
Aliyeangikwa mtini.
Mtini.
Mhm.
Kwa mtazamo huu, Kristo hawezi kuwa Masihi.
Mhm.
Sasa wafuasi wa Kristo wanapomtaja Kristo kuwa Masihi, Sauli pamoja na kikao cha Sanhedrin na Mafarisayo wenzake wanaona ya kwamba hapa dini la Mungu linachafuliwa.
Kweli.
Inatiwa unajisi.
Kwa sababu hiyo anachukua jukumu pamoja na wengine kulinadhifisha na kusafisha kanisa. Na katika kusafisha ni kuwaua watu hawa ambao kwa mtazamo wake wanaiharibu, wameleta mapokeo katika dini iliyo safi.
Ndio. Kwa hivyo Paulo anakuwa kama mwanaharakati hivi.
Anakuwa mwanaharakati wa kujaribu kunadhifisha na kusafisha dini ambayo inaharibiwa na watu wanaoamini Kristo kuwa nani? Masihi.
Mhm. Asante Mwalimu Kanari.
Naam.
Hapo hapo tu kwa Paulo, alafu sasa tuingie katika barabara ya kwenda Dameski.
Aha. Ninashukuru. Jambo jingine ni kwamba kama kijana barubaru aliwasikiza wazee wake sana, na Mafarisayo na wakuu wa dini waliamini kwamba Yesu hakuja, Yesu hakufa wala hakufufuka, na wakamwambia kwamba hiyo ni dini potovu, na chochote walichomweleza kijana huyu alikitilia maanani, na kwa hivyo akawa na mwasho, maana ana nguvu, akaondoka ili kuwatesa watu ambao wanaitanishwa na jina la mtu ambaye si Masihi.
Mhm. Hakufa, hakufufuka. Mhm.
La msingi ni kwamba Sauli alifanya kazi yake kwa uaminifu ulio mkuu, alitekeleza, alikuwa na ari jamani, na kikosi alichounganika nacho kilimsaidia kutekeleza uovu huo, lakini kwa jina la Mungu, kwa sababu alijua ya kwamba yeye anamsaidia Mungu kufanya kazi iliyo nzuri.
Alikuwa na ari. Mhm. Mhm. Asante. Sasa kwa nini Dameski?
Aha, asante. Jamani, tunaulizana swali hili, kwa nini Dameski? Dameski ulikuwa ni mji uliokuwa mbali sana na Yerusalemu, maili
Ndio.
30.
135, ni mbali sana.
Mhm.
Na Dameski, mji huu ulikuwa ni mji salama kwa wana wa Mungu ambao walikuwa wametoroka, wakapata salama yao pale, wakahubiri Injili,
Kweli.
Ndio.
watu wakaokoka. Na kwa hivyo walipata kwamba ni mbali, hawawezi kufika, ni safari ya muda mrefu.
Kweli. Ndio.
Na jambo la pili, huku Dameski ndipo Yesu alitaka kudhihirisha ya kwamba kwa hakika alifufuka toka kaburini.
Mhm. Ndio.
Jambo jingine, Yesu alitaka kujidhihirisha kule Dameski kwamba wewe uwapo Mkristo, umetumwa sehemu yoyote katika ulimwengu huu, uwe mwanga na taa.
Ndio.
Wale walidhani wamejificha wakieneza Injili, lakini habari hiyo ilienea ikafika Yerusalemu.
Mhm.
Kwa hivyo uwapo Mkristo, huwezi kuwasha taa na kuweka chini ya kiango.
Mhm.
Sharti uiweke juu ya mlima uzidi kuienea.
Kila mtu aweze kuona.
Kwa hivyo hauko Kitengela kwa bahati mbaya.
Kwa hivyo inasema hivi katika Matendo ya Mitume 9, Mwalimu Edwin ukiingia 9 mstari wake wa kwanza, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akawaendea makuhani wakuu, kuhani mkuu samahani, akapata barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu ili akiona watu wa njia hii waume na wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo anaenda Sauli anapata barua, anatoka kuelekea Dameski. Sasa
Ndio.
yuko na amri kutoka katika mahakama kuu kwamba sasa unaweza nenda wale wanawaita wakorofi, sasa uende uwashike alafu uwafunge uwalete Yerusalemu.
Ndio.
Lakini kuna jambo linatokea.
Asante mwalimu.
Mhm.
Mathayo 10:23.
Ndio.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia
Mhm. Ndio.
Ehe.
maneno haya ya Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kutorokea Dameski,
Dameski kule.
Dameski.
wanatoroka baada ya kifo cha Stefano.
Kweli.
Stefano ameuawa, maisha yao yamo hatarini. Na alivyosema mwalimu ni kwamba Ijapokuwa alienda kule kwa ajili ya kujisitiri, lakini injili waliokuwa nayo wasingeweza kunyamaza.
Pia waliendeleza Injili.
Sauli sasa amesikia taarifa, maana kuna mtandao ya wakuu wa sinagogi wakifanya mawasiliano yao pamoja na wakubwa wa dini kwa jina Mafarisayo, wana mtandao na Sanhedrin ambao ndicho kikao kikuu.
Ndio. Ndio.
Sasa taarifa zimefika Yerusalemu ya kwamba wale waliotoka huku wako kule, ndio maana Dameski.
Ndio.
Sauli amepatiwa kile ambacho tungesema warrant of arrest. Maana siku hizi ukienda kushika mtu anasema vipi, wapi warrant of arrest ambacho kinakuruhusu kunishika mimi ni nini?
Ndio.
So Sauli ako na warrant of arrest. Pili, tunasoma pale ya kwamba ako na idhini atakapowaona, akiona kwamba anastahili kushikwa huyu awashike.
Awashike.
Njiani sasa yuko anaelekea Dameski. Anapofika pale muda mchache tu, maili kidogo, alafu afike pale saa 6 za mchana, anaona nuru iliyokuu kuliko nuru ya jua.
Kweli.
Unajua ukiasha tochi mchana hata huenda maana yake haipo.
Haipo.
Hata inapoteza maana.
Haipo. Lakini sasa kuna mwangaza unaofanya mwangaza wa jua uonekane duni. Mwangaza huu Sauli anauona, si yeye peke yake, pamoja na wale ambao wako nao. Mwangaza huu unampofusha Sauli peke yake. Ijapo wote waliona mwangaza wakaanguka, Sauli peke yake anapofushwa na mwangaza huu. Sauti inatoka juu mbinguni ambayo Sauli na wote waliokuwa nao wanaosikia, lakini Sauli peke yake ndio mwenye kuelewa.
Ndio anasikia.
Jambo jingine ni kwamba walikuwa wengi, lakini yeye tu ndo katajwa kwa jina, ikiwa na maana kwamba tukio hili chanzo chake ni Sauli.
Ndio.
Mungu Kristo anataka kuzungumza na Sauli binafsi, na anapoanza kuzungumza naye sasa anamwita Sauli, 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 mbona unafanya nini?
Mara mbili.
Mbona unanitesa, unaniudhi?
Ona.
Kumbuka huyu ndiye aliyeita Ibrahimu, Ibrahimu, ndiye aliyemuita Samueli, Samueli.
Ibrahim.
Samueli.
Samueli, Samueli.
Huyu ndiye aliyesema Martha, Martha,
Martha, Martha.
Martha.
ndiye aliyekuwa akisema amini,
Amin, amin.
Amini nawaambia.
amini na kuambia. Kwa hiyo mzungumzaji katika Agano la Kale ndiye mzungumzaji hapa katika Agano Jipya, hajabadilika.
Jipya.
Kwa huyu ni Kristo anayezungumza, alafu anasema mbona unaniudhi?
Ndio.
Kisha kidogo tu anasema wewe ni nani Bwana?
Ambaye nakuudhi.
Ambaye alafu sasa kujitambulisha kwake, mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti, wa Nazareti unayeniudhi.
Mimi ndimi. Ndio.
Kwa hiyo mimi ambaye unaua watu wanaosema mimi ni Masihi, wewe unayewaua watu wakisema kwamba nilikuja kwa ajili ya kuwa nuru ya ulimwengu na kukomboa.
Ndio.
Sasa nataka nikuthibitishie ya kwamba madai hayo sio uongo, sio uvumi, ni kweli, ni kweli.
Sio hekaya.
Sasa anapomtokea hapa, anamwambia sasa, inuka, nenda zako mjini, utakakuambiwa yanayokupasa kufanya.
Asante. Mwalimu ametupatia hicho kisa.
Ni kweli.
Lakini kuna vipengee viwili vitatu Mwalimu Kanari najua pia umebebana navyo.
Ni kweli.
Mpatie mtazamaji huo mkoba pia.
Ninashukuru. Sauli anapokutana na Yesu, jamani, mtazamo wake unabadilika.
Unabadilika.
Kuna watu katika dunia hii kama Sauli hawezi kutana na Kanari wakaamini Injili, wanamuona kwamba mtu sampli. Kuna watu wengi walio na fikira potovu. Sauli alikuwa amebobea katika masuala ya kidini. Kama ni Mfarisayo alikuwa zaidi ya Mfarisayo, kama ni imani alikuwa na zaidi. Kwa hivyo Wafilipi 3 pale.
Ananukuu mambo hayo katika Wafilipi 3.
Sasa huyu Sauli anakutana na Yesu mwenyewe ili kwamba aweze kubadilisha. Huyu Yesu amejidhihirisha tu, unaposoma kwamba ni nuru kubwa, unaposoma Yohana 8 mstari wa 12, hiyo nuru iliyokuja ulimwenguni watu wakaikataa, ni yeye huyo Yesu Kristo. Yohana 1 ukisoma 3 na kuendelea, nuru ilikuja ulimwenguni ili iweze kuleta wokovu kwa wanadamu.
Kweli.
Ni yeye huyu Yesu Kristo anayekutana na Sauli.
Ndio.
Ningependa aweze kujua jambo hili. Kwa nini Yesu alikuja mwenyewe?
Ndio, kwa nini anamtokea Sauli vivyo?
Kwa nini? Mbona asingemtuma Petero au mwanafunzi mwingine? Ni kwa sababu Sauli alikuwa amefika upeo wa uasi. Ilikuwa kwamba shetani alikuwa anataka kujidhihirisha kuonyesha ushindi dhidi ya Kristo,
Kwa kupitia kwake.
Ndiyo.
ili Yesu akaona afadhali aje. Angalia katika Biblia, Nebukadneza anajifanya kwamba yeye sasa hamna Mungu mwingine duniani isipokuwa ni yeye.
Mhm.
Danieli 4 hapa.
Ndiyo.
Mungu anakutana naye ana kwa ana, inabidi aende kula nyasi miaka 7.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ukiona wana wa Israeli wanajenga mnara,
Mwanzo 11.
Mnara wa Babeli.
wanapofika juu kabisa ili wakutane na Mungu, Mungu anashuka mwenyewe anakutana nao, anachanganya ndimi.
Mhm. Anachanganya ndimi.
Jamani, nataka uweze kujua
Hata Balaamu.
kweli, asante kunikumbusha uamuzi. Balaam na Balak.
Mhm.
Balaam anatumwa kwenda kulaani wana wa Mungu.
Laani.
Mungu anakataa, lakini kwa sababu hataki kusikia huyu Balaam, Mungu anatumia punda.
Mhm.
Hadi punda anazungumza, lakini Balaam hasikii. Kuna watu ambao yani hatuwezi kuamini punda haongei, wanasemezana.
Haoni.
Ndiyo.
Ikabidi Mungu afungue macho yake, akamwona malaika, akatubu.
Akamwona malaika mwenye upanga.
Kwa hivyo huyu Sauli anakutana na Yesu kutoa mfano hai. Kuna watu lazima wakutane na Yesu ana kwa ana ili wabadilike.
Mhm.
Ukiangalia Yakobo anapigana na malaika hadi anachubuliwa ili kwamba amwachilie malaika.
Mhm. Ndiyo.
Kuna mambo kama haya yanayotokea. Mungu angelipenda kutana na watu ana kwa ana.
Binafsi.
Na jambo jingine ni kwamba Sauli alishupaza shingo kwa muda mrefu.
Alishupaza shingo, ndiyo, kwa muda mrefu.
Unaposoma kitabu hiki cha
Methali 28, 29:1.
Methali 29 aya yake ya kwanza, mtu anayeonywa mara nyingi anashupaza shingo, basi
Na anashupaza shingo.
Tavunjika.
atavunjika ghafla. Hilo ndilo fundisho ambalo tunapata kutokana na safari ya Dameski.
Asante. Pale pale Dameski, Mwalimu Edwin, tukimaliza kwa sababu naelezwa kwamba muda unatupa kisogo, kwa dakika moja tu.
Naam. Dameski.
Mhm.
Sauli sasa ameelekea Dameski baada ya sauti hii kuzungumza naye.
Mhm.
Amepofuka, haoni.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi atembezwe kufika pale. Anapofika pale, Bwana anazungumza na Anania na kumwambia Anania kwamba nataka uende ukutane na Sauli wa Tarso.
Anania. Mhm.
Anania anamuuliza Bwana kana kwamba anamkumbusha Mungu, sijui naona kama umesahau. Hivi unataka nikutane na Sauli wa Tarso, yule ambaye si utesi peke yake?
Na Sauli yule mtesi wetu. Mhm.
Napenda katika mstari wako wa 14 anasema Matendo 9:14 anasema hata hapa alipo ana amri.
9 hiyo, Matendo ya Mitume 9:14. Mhm.
Bwana ni kweli ni kipofu, lakini pamoja na upofu wake hapo alipo
Siamini.
Ana amri.
ana amri ya kushika, kuwashtaki na kuwaudhi.
Mhm.
Lakini Bwana anampa jawabu hii ambayo tumesoma katika mstari wa 15 ya kwamba nenda tu, maana huyu ni chombo kiteule changu, alichukue jina langu, maana nitamwonyesha yaliyompasa kuteswa kwa ajili yangu.
Ndio.
Kwa sababu ya muda, siku tatu mtawaliwa, Sauli huyu hali hakula, hakunywa.
Mhm.
Kipindi chake muda mrefu ndio, lakini baada ya siku tatu kuisha, maandiko yanasema wazi katika mstari wa 18 ya kwamba vikaanguka vitu kutoka kwenye macho yake kama magamba.
Mhm.
Yanapoanguka sasa, Sauli anasimama. Baada ya kusimama anabatizwa, alafu anakula ili apate nguvu. Baada ya pale anaanza kuhubiri. Huu mshororo una maana yake ya kwamba kuna hatua Mungu anapiga na watu wake ili kuwafikisha katika kiwango cha kuwa tayari kutumika.
Mhm. Asante sana walimu, ningependa tushikilie pale. Tukirudi tutakuwa tunaingia zaidi kuelewa sasa anatembelewa na Anania. Kuna Yuda pale pia. Na kuna mambo mengi yanatengeka na kuna upinzani unaibuka pale. Lakini tumeweza kuona safari ya Paulo tangu anatoka juu, kazi yake kubwa ilikuwa anatoka Yerusalemu kwenda kufanya maangamizi. Lakini safari inabadilika na anakuwa sasa badala ya kuwa mtesi anakuwa shahidi kwa huyu Kristo ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa ili kumpinga yeye na kupigana na mambo makubwa ambayo alikuwa anafanya kwa ajili ya Wakristo wa wakati ule. Kwa hivyo mtazamaji, si kwamba tumefika kikomo, tunachukua tu pumziko fupi, lakini baada ya dakika za wanasema kuku kumeza punje, tutakuwa tunarudi hewani ili tupate sehemu ya pili ya somo hili. Kwa hivyo kaa ange pamoja nasi. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii.
Hujambo tena mtazamaji na karibu katika runinga ya HCK na kipindi hewani ni uchambuzi wa Bibilia. Kwa mara nyingine tena tutakaribisha, tuko pamoja na walimu Edwin Okoth na mwalimu Zakaria Kanari ambao tunaongozana nao katika kuelewa uongofu ama kuokoka kwa Paulo. Mwalimu Kanari, kuna jambo nataka tuangalie tunapoenda kwamba Paulo anatembelewa na Anania. Lakini kabla pale kuna mambo yanatokea kati yake na Mwenyezi Mungu, ambapo anaelezwa kwamba mbona unapigana dhidi ya, ni kama unapiga miba, ni kama unapigana na miba hivi, basi unajidunga mwenyewe unaumia.
Asante.
Kisha Paulo anauliza swali.
Asante. Hapa baada ya Paulo kutana na Yesu Kristo akijidhihirisha, akamwambia ni vigumu sana kupigana na miba. Lugha ya Kiswahili sanifu ni mkochoo.
Mkochoo.
Na niseme kwamba Kiswahili cha ndani.
Hicho Kiswahili cha ndani.
Nasema kwamba Yesu anamwambia umeona wazi kwamba imedhihirishwa kutoka kwa Stefano na kwa wale uliowaua kwamba Yesu ni Masihi, utapigana hadi lini?
Ndio.
Kwa hivyo mwisho wake ulishafika pale, na anauliza kwa nini unaniudhi? Hapa nataka tu kwa haraka.
Ndio, Yesu anasema nimekuudhi vipi?
Nimekuudhi vipi? Kumbe unapopigana na kanisa, unapowaua mitume au mtu aliyeleta habari njema ya
Ndio.
Ndio.
wokovu, unapigana na Yesu mwenyewe. Amedhihirisha wazi katika Mathayo 25:40 na kuendelea.
Mwalimu, unajua Mathayo 25 inajenga zaidi picha kubwa, inatoka hata katika misingi ya Injili tu kutoka na kunena. Inafika hadi gerezani pale Athi River, inafika hadi hospitalini.
Hospitalini.
Kwa hivyo kama utembelee watu ina maana kwamba
Pia unampiga Yesu kwa sababu wapo watu wanaolala njaa, wapo watu wasio na mavazi. Jamani, Yesu anasema kama utamvisha huyo, hujamvisha yeye.
Ulivyowafanyia wale wadogo.
Hayo uliowafanyia ndo ulinifanyia. Kwa hivyo
Kwa hivyo waache kujiuliza ni vipi wanamuudhi Kristo.
siku hiyo ikifika utauliza hilo swali na jibu litakuwepo.
Asante.
Sasa Paulo anapojua kwamba amekuwa akimuudhi Kristo, anauliza swali, nifanye nini Bwana? Yaani swali hili ameona uovu wake, ubaya wake wote, na sasa amna jingine. Swali zuri la moyo uliotaka kumfahamu Kristo. Mpendwa mtazamaji, Nikodemo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amesoma, mkuu wa Sanhedrin, mwalimu wa kutajika, lakini anaenda kwa Yesu usiku, Yohana 3, anamuuliza nifanye nini nipate wokovu?
Nifanye
Yaani kumbe hili ni swali ambalo wanadamu wanajiuliza
ukifika katika ile hatua ya uongofu. Nadhani pia unaweza toa mifano mingine tu.
katika hatua ya uongofu. Mifano mingine ni katika Matendo ya Mitume 16:30.
Sura Aha.
Paulo na Sila wanapoondoka gerezani, yule ambaye alikuwa ni akida akataka kujinyonga. Paulo anasema usifanye hivyo. Anauliza nifanye nini nipate kuokoka?
Matendo 2. Tufanye nini basi?
Petero baada ya Pentecost, baada ya Petero kuhubiri, wanauliza, wanaambiwa amini.
Ya Petero kuhubiri.
Tufanye nini? Tubuni, amini na mkabatizwe.
Mbatizo.
Amina.
Kwa hivyo kumbe mtu ambaye anataka wokovu kamili anamuuliza Yesu swali, swali la kiimani. Nami najiuliza hivi, wakati mwingine wewe ni mgonjwa, jamani, Yesu anapita kuwazuru wenye afya, wamuuliza wataka afanye nini? Labda kazi imemalizika, wamuuliza Yesu swali. Labda pia katika masuala ya ndoa, unajua jana nimehuzunishwa sana kumwona mtu amemkata mkewe upanga maeneo ya Kisii kule Ukambani pia umeyaona mambo haya yakitokea.
Kule maeneo ya Kisii ndio.
Je, unamuuliza Yesu? Watu wengi hawamuulizi Yesu, anapita tu, anapita tu.
Nifanye nini?
Kwa hivyo nataka uweze kufahamu kwamba swali hili, nifanye nini Bwana?
Unajua ni swali la kujisalimisha kwamba umeangalia mbele nyuma hamna.
Kabisa. Hamna chochote. Na mwisho kabisa ni kwamba wana wa Israeli mara nyingi walitamani kumuona Mungu. Acha nilete huo mfano. Mungu akawaambia siku 7 jitakaseni, naja.
Njoo. Aha, njooni.
Na alipokuja katika hali ya maandalizi, wakamwambia Musa, nenda kazungumze naye na kila atakachotaka tufanye. Jamani, muulize anataka tufanye nini, atakachotaka Tutafanya sisi.
Maana akija hivi anavyokuja tutakufa.
Mm. Tutakufa sisi.
Aha.
Asante mwalimu.
Nashukuru.
Sasa mwalimu Edwin anaenda kukutana na Anania, huyu Sauli bado hajaitwa Paulo, anaenda kukutana na Anania.
Naam. Mhm. Ndio. Bado. Mhm.
Nataka nisome tu katika kifungu cha 10, kuna mambo matamu.
Mm.
Matendo ya Mitume na 9 mstari wake wa 10, mtazamaji.
Naam.
Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Anania akasema, mimi hapa Bwana.
Mhm.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba.
Nyofu. Mm.
Mungu anamtokea Anania na kuna utamu pale.
Mhm.
Mimi nimeangalia, naona majina matatu, naona Sauli, naona Anania,
Yuda. Mhm.
Na Yuda.
naona Yuda.
Mm.
Na hawa watu ukiangalia majina yao nyuma, kuna yule Anania wakati wa Petero ambaye walikula senti.
Ndio. Matendo 5. Mm.
Kuna huyu Yuda ambaye anamsaliti Kristo.
Na msaliti Yesu.
Mm.
Kisha kuna huyu Anania, Sauli ambaye alikuwa anapiga watu,
Sauli.
Mhm.
anaudhi Kristo kwa ajili ya kupiga wafuasi wake.
Mhm.
Lakini hapa wanaonekana kama watu wazuri, watu tofauti.
Watu tofauti.
Sasa kumbe kuna Anania mzuri, kumbe kuna Yuda mzuri,
Mhm.
Kuna Sauli
na pia kuna Sauli mzuri tu. Inamaanisha kwamba mtu anaweza ongoka.
Mhm.
Lakini wewe anza na majibu ya Anania.
Ijapo hapa Sauli hajakuwa mzuri bado.
Mm-hmm. Bado yuko kwa orodha
Yupo kwenye orodha ya watu ambao ndio, lakini bado hajakuwa mzuri.
Mm-hmm.
Tukio la kumfanya kuwa mzuri limekwisha kuanza.
Mm-hmm.
Sasa Anania anaanza kumwambia Mungu sasa hapa, baada ya kwamba ameambiwa ya kwamba anaomba, anafanya vitu gani, Anania katika mtazamo wake wa kibinadamu
lakini anaitika kwanza.
ameitika, mimi hapa.
Napenda ule mwitikio wake. Uh-huh.
Tutakumbuka kwamba Samueli wa kwanza anapoitwa Samueli, Samueli katika sura ya 3, mimi hapa.
Mm-hmm.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3, Musa anapoitwa mimi hapa. Ibrahimu kitabu cha Mwanzo 12, mimi hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndivyo anavyoitika na Anania katika kiwango hichi. Lakini sasa anapoambiwa atafute Sauli, na sio Sauli mwingine, Sauli wa Tarso,
Wataso. Mm.
Wa.
ndo anaanza kujiuliza, Mungu, hivi una hakika unanituma kwa Sauli? Ndo anajaribu kusema kana kwamba anamkumbusha Mungu.
Mm.
Lakini Anania akajibu, mstari wa 13, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hapa alipo umesema kwamba anaomba, hapo anapoomba ana barua.
Mm. Ana barua kutoka kwa makuhani.
Kwa hiyo tatizo la Anania hapa ni kwamba ndiyo umeanza hatua tuseme ya kujaribu kumfanya mnyama wa porini anadhifike kuwa mnyama wa nyumbani, lakini bado ana hulka za porini.
Mm.
Ndio tatizo hapa inayomsumbua Anania.
Ndio. Barua bado anayo.
Barua bado ipo, ndiyo anaomba, lakini bwana mpaka sasa sijasikia kama amerarua ile barua.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo warrant hiyo ipo.
Mhm.
Sasa anapokuja hapa, Bwana anamsisitizia kwenye mstari wa 15 ya kwamba yeye ni chombo changu teule.
Mhm. Ndio.
Baada ya kwamba Bwana amemthibitishia kwamba ni chombo teule, sasa anapokutana naye katika mstari wa 17 anaanza kumwita ndugu Sauli, ambalo nafikiri katika mtazamo wa kawaida wa Anania, atakuwaje ndugu huyu?
Mhm. Asante. Si.
Atakuwaje? Na Stefano ameuawa juzi, amehusika, wamekufa wengine wengi, anakuwaje ndugu wa imani? Ikiwa ni thibitisho kwamba maadamu mlango wa rehema haujafungwa, hayupo mwenye dhambi asiyeweza kuokolewa.
Mhm.
Amina.
Asante. Mwalimu, nataka nikurudishe tu nyuma hapo. Kabla muite ndugu, kuna mambo anaambiwa katika 16
Mm.
Ni kweli.
kwamba maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Je, unabii unatimika?
Ndio.
Ninashukuru.
Mhm. Kwa sababu kuna kitu mwalimu Edwin anapenda kusema kwamba kabla ya joho ama kabla ya inaitwa before the crown,
Huyu Anania.
Mm-hmm. Kabla ya taji, kabla ya taji ya dhahabu au ya fedha, kuna taji la miiba.
kabla ya taji ndio. Mhm. Asante.
Mm-hmm.
Asante. Nashukuru. Kwa muhtasari tu, Anania Yeye ni mwanadamu wa kawaida.
Ndio.
Jamani, katika moyo wake angependa kuona mtu mbaya, angemkaribia hata. Wanazungumza na Mungu, anajaribu kutoa sababu, ila nampenda sana Anania, anamwambia Mungu kiukweli tabu yake ndio hii.
Kutoka rohoni mwake.
Yeye si kama Yona.
Anafunguka.
Unajua Yona alijificha tu akaelekea.
Anafunguka Anania.
Sasa huyu bwana Mungu anamdhihirishia.
Mm.
Hapa ndipo Mungu anadhihirisha kwamba kazi kuu ya Sauli ni kupeleka ujumbe.
Mm-hmm. Kwa mataifa.
Alafu pia yeye atateswa.
Mm-hmm. Mm.
Huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye anadhihirishiwa maisha atakayoyapitia Sauli, kwamba ndiyo alikuwa mtesi, lakini zamu yake imefika ya kuteswa, ili kwamba Anania aweze kuona hiki chombo Mungu amekiandaa kwa ajili ya kupeleka Injili.
Atakao mkumba Sauli.
Na ningelipenda uweze kujua kusitasita kwa Anania ni kusitasita kwako wewe Tabnacha, nami na huyu hapa.
Mm. Mm.
Wapo watu wengi wabaya ambao wamekuwa duniani na wanapokuja kanisani tunavyowaangalia, jamani, tunaogopa sana.
Mm. Mm. Mm.
Ni Roho wa Mungu atunong'onezee tuweze kuwakubali, maana aliyeteuliwa na Mungu kupeleka Injili sisi hatuna ruhusa au sababu ya kumkataa.
Mm.
Na kwa hivyo ningependa uweze kujua kwamba huyu Anania aliitika wito wa Mungu na akafanya vivyo hivyo alivyoagizwa.
Ndio. Ndio.
Hebu angalia watu wote walioitika mimi hapa walifuata sharti la Mungu.
Ndio.
Na hawa ni wanafunzi ukumbuke, na wafuasi wa Mungu. Lakini wale wanaoitwa, unajua kikwetu kule ukiitwa wewe mwanaume Zakari, useme watu wataona wewe si mzuri. Unaitika ho, yaani wewe ni mzee kulingana na tajriba yako, ina maana unasikiliza.
Asante.
Asante.
Asante. Mwalimu anafika kwa Anania.
Ndio.
Sasa tunafika mahali ambapo anaombewa Paulo, samahani Sauli.
Mhm. Mhm.
Katika 17 Anania akaenda zake, amemwita ndugu Sauli sasa.
Mm.
Katika 18 baada ya hapo tunaambiwa kwamba mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kisha 20 nasema mara akamhubiri Yesu katika masinagogi.
Mhm. Asante. Huu mshororo wa matukio ni muhimu. Alikuwa akifunga, magamba ametolewa kwenye macho, anaona sasa katika upya. Baada ya kuona katika upya sasa, huyu Sauli sasa anasimama, anabatizwa. Baada ya kubatizwa anakula, alafu sasa anaenda kwa wito alioitiwa. Nataka nituzungumze kuhusu ubatizo hapa, maana inatokea kama tukio tofauti.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, kuna wengi ambao huona kama ubatizo sio jambo muhimu. Ni kwa nini Kristo akubali kubatizwa? Wakati ambapo kuelewa kwetu ni kwamba Kristo hakuwa na dhambi, lakini anakubali, anabatizwa ili maandiko yatimie, anavyomjibu Yohana kwenye kitabu cha Mathayo 3 unapoanza kwenye mstari wake wa 13 kwenda mbele. Sauli sasa anabatizwa. Yeye anabatizwa si kwamba ana hatia, anazo hatia za kutosha. Ana hatia za kutosha, kapu lake limejaa. Lakini baada ya kwamba Kristo amempeleka katika upya wa maisha, kudhihirisha wazi ya kwamba kuna tofauti katika kuishi kwake, ambacho yeye mwenyewe anakuja kuandika kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, ya kwamba mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Ndio. Amekuwa kiumbe kipya.
Kwa hiyo kubatizwa kwake ni dhihirisho la wazi ya mabadiliko yaliyotukia katika maisha yake. Sasa baada ya kubatizwa na kupata nguvu, anaanza kuhubiri katika masinagogi. Wapi? Dameski, alikokuwa anakuja kuwashika watu kutoka kwenye masinagogi.
Dameski.
Maana yake ni kwamba Kristo anadhihirisha ushupavu wake. Maana katika vita kwenye Agano la Kale ulikuwa ukionyesha kuwa umeshinda vita ni aidha umteke nyara mfalme uliokuwa unapigana dhidi ya taifa lake, au amiri mkuu wa jeshi wa taifa lile, kuonyesha kwamba umewateka nyara.
Ndio. Wajeshi. Kweli.
Kwa hiyo Kristo anaonyesha ubabe wake hapa Dameski. Maana Sauli amekuja na barua ya kushika na kutesa. Anaanza kumhubiri Kristo wapi? Dameski.
Hapo hapo Dameski.
Na jambo hili sasa linaleta tatizo, maana wale waliokuwa wakimsubiri Waliokuwa na orodha ya majina ya Wakristo waliotaka kumpatia Sauli.
Mhm.
Sasa Sauli ameanza kuhubiri kuhusu Kristo, wanaanza kuudhiwa, wanapanga njama ya kumwangamiza huyu huyu Sauli, ndio baadaye ataenda Yerusalemu.
Mhm. Asante mwalimu, hapo hapo kwa njama tu. Unajua bado tuko ndani ya Dameski.
Ninashukuru.
Mhm.
Sauli baada ya kubatizwa sasa tunamwona anaitwa Paulo.
Mhm.
Amebadilika. Amekuwa kiumbe kipya. Ni vizuri kubatizwa. Anasisitiza, anauliza watu walioitanishwa kwa jina lake, mlibatizwa ubatizo upi? Wengine hata ubatizo hawakusikia, lakini wamo kanisani.
Ndio.
Mhm.
Lakini yeye anabatizwa. Nikodemo anauliza, je, nifanye nini nipate kuokoka?
Ndio.
Lazima ubatizwe mara ya pili. Kwa hivyo kumbe kubatizwa kuna kufanya uwe na uhusiano na Kristo.
Ndio.
Na baada ya Yesu kubatizwa alipelekwa nyikani,
Mhm.
Jangwani, ndio.
kule jangwani. Unaona Paulo huyu baada ya yeye kubatizwa anakula chakula, anapata nguvu, chakula cha kimwili.
Mhm.
Jamani, wahubiri wanakula vizuri, sio?
Mhm.
Ili wapate nguvu waende kupeleka Injili. Na naona kwamba kule Dameski Wayahudi wale ambao walikuwa wanamsubiri watekeleze kazi yao ya pingamizi wanashangazwa.
Vipi tena?
Vipi?
Mhm.
Kwa hivyo wanatengeza njama wamuue. Na hapa katika tafiti zangu ni kwamba walifunga malango yote ya Dameski.
Ndio.
Ndio.
Hapakuwa na njia.
Hapakuwa na njia. Kwa hivyo
Ni kama Samson alivyofungiwa.
Ndio.
walikuwa wamemzingira.
Mhm.
Hawa waumini ambao sasa wamemkubali huyu Paulo,
Sauli, Paulo sasa.
wanamficha katika kikapu, wanamteremsha ukutani kwa kamba, wanamwepusha.
Teremsha kwa Kwa kamba.
Yaani kumbe wanafaana.
Mhm.
Waona sasa ule ushirika sasa unaingia vizuri.
Mhm.
Akufae kwa dhiki.
Unaingia sasa.
Jamani, hebu niwaeleze jambo hili. Yesu alikutana na Anania, Sauli, akambadilisha, lakini akawapa kanisa jukumu la kutenda.
Ndio.
Kwa hivyo akamuhusisha Paulo ndani ya kanisa. Ndio maana tunamuona pale.
Unajua mwalimu, anajiuliza hivi kwamba huyu Paulo ametoka kwao, amefika Dameski, amekumbana na Kristo, ameelezwa kazi yake hasa jinsi anavyotakiwa kufanya. Anatumwa Anania ambaye bado alikuwa na shauku mbele mbele, lakini Anania anakubali. Baadaye yale anamuita ndugu Sauli, anaanza anakula mpaka chakula chao, anashiba vizuri, anaenda kuwanenea. Halafu hao wao wenyewe ndio wanapanga kumua. Unajua naona ukomavu wa Paulo hapo, kwa sababu nadhani angegeuka akasema kwa hivyo hawa ndio Wakristo basi, hawa ndio watu wanasema wanataka kuniua tena, basi wacha ikae nirudi kwa Mafarisayo.
Wanataka kuniua tena.
Kuna jambo gani tunajifunza pale?
Kuna usaliti hapa.
Mhm.
Usaliti kwa namna mbili. Wakristo mwanzoni kwao Sauli alikuwa msaliti.
Ndio.
Sauli anapobadilika anakuwa Paulo. Kwa wale Wayahudi ambao madhumuni yake ilikuwa ni kuangamiza kanisa, Sauli anakuwa msaliti.
Mhm.
Na ndiyo chanzo cha hawa Wayahudi kupanga njama ya kumwangamiza.
Mhm. Ndio.
Wakati ambapo wazungu wanasema when the tables turn.
Mhm.
Alikuwa mwema sana kwetu, anapotugeuka anakuwa adui wa mwisho.
Mhm. Ndio.
Na sasa huu adui kumbe ulikuwa ni mzuri pia.
Mm.
Hii njama ya kutaka kumua Sauli Dameski ina maana yake muhimu. Ndo chimbuko la Sauli kwenda Yerusalem, maana hajarudi kwa miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka mitatu mtawaliwa, hajarudi.
Mitatu sasa imepita.
Anapofika Yerusalem, tatizo bado liko. Zile sifa zake za juzi bado mitume na wanafunzi wengine hawamkubali, bado hawaaminiki.
Mhm. Wanamjua vile vile tu.
Ina maana kwamba kumbe kuna watu wanakuja kanisani, wamekuja kukutana na Yesu, lakini sisi bado tumejenga hima yetu katika maisha yao ya kale. Tunasahau ya kwamba kila mwenye dhambi ana siku zake za mwanzoni.
Mhm.
Aha.
Alafu anapokutana na Kristo
Hata Waswahili wanasema mui huwa
Huwa
huwa mwema.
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 Mhm.
Sasa wakasahau ya kwamba Sauli huyu mpaka sasa inabidi huyu mwanamume mmoja kwa jina Barnabas.
Mhm.
Barnaba ndiye anakuja kushawishi kanisa ya kwamba bwana we, huyu sasa ni mtu tofauti.
Mhm.
Kweli.
Sisitizo langu ni kwamba hata mtu akiwa mbaya kiasi gani, maadamu amekutana na Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Kiumbe.
Na changio ni kwamba hakuna mtu ambaye huitwa na Kristo pasipo kupewa majukumu.
Aha, asante.
Asante.
Napochangia hapo vile vile.
Hapo tu kwa sababu sasa tunaingia kwa huyu Mlawi wa kutoka Kipro.
Asante Barnaba.
Ndugu Barnaba.
Tunapoingia pale, Paulo anaeleza wazi kwamba Katika kubadilika kwake, wale waliokuwa kanisani wengi wao hawakumwamini.
Mm-hmm. Kabisa.
Wale waliokuwa nje walikuwa ni adui. Kwa hivyo pande zote Paulo hakuwa na
Mm-hmm. Ana adui.
Alikuwa
amani.
Mm-hmm.
Anadhihirisha katika Wakorintho wa pili 4 mstari wa 8 anavyosema kwamba pande zote twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio.
Yaani anajaribu kutupa moyo sisi tulioko katika dunia hii, usikate tamaa, hamna kitakachokutenga na upendo wa Nyasaye.
Kweli. Amina.
Sasa Barnaba ni mwana wa Naba, naye alikuwa ni mtu mwongovu,
Ndio.
Ndio.
ni mzee mzoefu katika kanisa na imani.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo alikuwa ametembea kule Dameski, akasikiza na kumwona Paulo, akashuhudia mambo aliyoyatenda.
Mm-hmm.
Sasa Paulo anapokuja hapa Yerusalemu, anakataliwa na kila mmoja, Barnaba anamchukua na kisha anamdhihirisha mbele ya umati, mbele ya kanisa, anawaambia jamani, huyu amekutana na Yesu ana kwa ana na amekuwa Dameski akimhubiri huyo huyo Yesu wa Nazareti, kwa hivyo tumpokee.
Mm. Ya umati.
Yaani Barnaba aliandaliwa na Mungu awe ni mpokezi wa kuunganisha Sauli wa kitambo ambaye sasa ni Paulo na kanisa hili ambalo
Amina.
Kwa hivyo ni muhimu hata kwetu katika makanisa pawe na wazee
linabadilika.
Mm-hmm.
ama watu ambao wana majukumu kama haya.
Ndio.
Najua mtu amekuja, alikuwa pengine yuko katika mihadarati,
Mm-hmm.
Aha.
alikuwa mwizi wa mabavu.
Mm-hmm.
Najua wengine bado wana shauku, hata akiingia kanisani unaona watu wanaficha mikoba kwa sababu hawana, wanadhani huyu Tabnacha alikuwa mwizi wa mabavu, sasa akikaa karibu na mimi ataniibia. Lakini Barnaba anatokea kama kiungo muhimu sana ambacho kila kanisa linahitaji siku ya leo, mtu wa kuoanisha mtu na kumleta pamoja na kuwa na mwingiliano mwema na washiriki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nataka tu nimalize hivi baada ya pale Barnaba anamchukua Sauli, wanarudi naye.
Sauli.
Baada ya Sisiria wanaenda Tarso
Sisilia kule.
Mm-hmm.
kule kwao.
Mm-hmm.
Nyumbani.
Sasa nenda kaanzishe, nenda Yerusalemu huko kwenu, nenda pale kaanzishe mihimili ya Injili.
Mm-hmm.
Mambo makubwa yanatendeka, na nadhani tunasoma vitu vingi na vikubwa ambavyo Sauli anafanya Paulo katika maisha yake ya baadaye.
Ndio. Mm-hmm.
Mwalimu Edwin, kwa sekunde 30 kwa sababu muda haunasi.
Asante. Wote ambao Kristo alionekana kwao aliwapa amri, nenda kwenu ukawaonyeshe kile ambacho Kristo amekutendea. Alifanya kwa yule mwanaume kwenye kitabu cha Marko 5, akafanya kwa Bartimayo, nenda kwenu. Kwa hiyo sisi, kwa nini nenda kwenu? Walikujua katika hali ile, sasa na wakujua katika hali hii, ili waone mabadiliko ambao kumjua Kristo kumeleta katika maisha yako.
Yale upya. Amina. Mtazamaji, natumai kwamba mpaka hapo umeweza kugundua mambo makubwa kuhusiana na uongofu wa Paulo. Ni mtu ambaye wengi wanaweza sema, nadhani hata Stefano akiamka atashangaa kwamba anakutana na Paulo.
Mm.
Lakini baada ya pale unaona kwamba ni mtu ambaye pengine watu walikuwa wamemkataa, watu wameona kwamba ni mtu wa kuangamia, lakini baada ya kukutana na Kristo na kugundua kazi yake kubwa, anasimama na anatoka nje, na mpaka leo tunasoma vitabu vya Paulo, mmoja wa mitume ambao waliweza kufikia wengi, na hata mimi na wewe, na jumbe zake bado zinatubariki mpaka leo. Kwa hivyo usijiangalie useme umefanya nini. Unajua Paulo aliua tena wengi, wewe pengine hujaua hata nzi. Kwa hivyo bado una nafasi kubwa ya kuweza kumuona Kristo na umkubali leo na ufanye kazi kubwa alivyoifanya Paulo.
Amen.
Wewe pia una nafasi katika wokovu. Kwa hivyo usijiangalie ukaona kwamba umetenda dhambi nyingi ambazo hazistahili hata haziwezi kuregesha kwa Mungu. Hakuna mwenye dhambi ambaye Mungu angependa kumwona anapotea. Na katika njia moja au nyingine atakutokea nawe hata leo tunaponena nawe. Kama umesikia hii sauti, si umkubali tu, kisha tufanye hii kazi pamoja ili Kristo, wanasema Waswahili aje jana, wacha tunasema kesho.
Amina.
Mwalimu Kanari, pengine ungetuombea ili tuweze kutamatisha somo letu la leo.
Naam. Asante. Tunapoomba, huyo Paulo anasema amepigana vita vizuri, imani amehifadhi.
Mm-hmm. Amina.
Jamani, anatupa motisha. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunaliita jina lako. Asante kwa sababu ya wema huu. Wapo wengi tulokuwa gizani zamani, nawe ukatuhurumia. Kama Sauli Umekutana na wengi wetu na kuturejesha katika nuru yako ya ajabu. Umetutuma katika mataifa na kwa wafalme na hata nyumbani kwetu tuwe wawakilishi. Umetufanya kuwa wainjilisti katika kazi zetu. Tunaomba Kristo uweze kutembea nasi katika hali zote, ili injili hii iwafikie wote waweze kufikiria toba iliyo ya kweli. Ninakushukuru unapoongoza maisha ya mtazamaji, umbarikie kazi za mikono yake, mpe riziki, lakini mno zaidi zungumza naye katika moyo. Iwapo bado hajakata shauri la kukualika, nena pamoja naye kwa upole. Sisi tuliosema mambo haya tunajuta makosa yetu, huku tukiomba maisha yetu yawe nuru kwa wengi ili waweze kukufahamu. Tunakushukuru sasa, uwe pamoja nasi sote na katika vipindi vingine vijavyo, zidi kutubariki ili hatimaye unapokuja mara ya pili kama Paulo tuwe tumepiga vita vizuri, tuweze kupata uzima wa milele. Ombi letu katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu.
Amina.
Amen.
Asante sana Mwalimu Kanari na asante sana walimu kwa ajili ya kazi nzuri.
Karibu.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo na Mungu akubariki wewe pamoja na hali zako. Hii ni runinga ya HCK.
Amen.